Na mtazamaji, imebainika sasa kwamba maelfu ya Wakenya bado wanatumia fedha zao kujilipia huduma za matibabu katika hospitali za umma licha ya serikali kutoa hakikisho la kuondoa dhiki hiyo chini ya mamlaka ya SHA. Wakenya wengi wanaishutumu serikali kwa utepetevu, baadhi yao wakidai kwamba licha ya kufanya malipo zaidi ya awali chini ya bima ya afya ya NHIF, fedha hizo bado hazijahamishwa hadi SHA. Laura Otieno alitangamana na baadhi ya wagonjwa hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Kisumu, nyuso za wanaotafuta huduma hapa zinaeleza madhila yaliyowakumba. Diana Onyango akiwa na kiwewe cha atakotoa shilingi 55,000 alizotozwa baada ya mwanawe kufanyiwa upasuaji wa mguu. Licha ya kujisajili kwenye mfumo wa bima ya afya ya SHA kwa zaidi ya saa 4, Diana hajapata majibu kuhusu malipo anayopaswa kufaidi.
Sasa hiyo message ya SHA sijapata na nimeapply hiyo ya SHA. Sijarudishiwa nini message yoyote ijarudi ya SHA. Wamejaribu sahi. Hata message zingine zenye wamejaribu nazo niko nayo hapa kwa simu na message ijarudi. Sasa mimi pia nilikuwa nategemea hii kandi italipa hii surgery ya hii ya pili, juu alifanyiwa surgery.
Hali hii ikiwakumba mamia ya wagonjwa wengine ambao wanasema licha ya kulipia bima ya NHIF, fedha zao bado hazijahamishwa kwenye SHA kama ilivyoahidi serikali.
Hata NHIF nimelipa last month, this month wamechukua pesa nimelipa, lakini siwezi jitibu najua, anasema haijakuwa nini active. Sasa ndio naomba serikali waturudishie tu tuendelee na NHIF yenye tulikuwa tumezoea.
Warudishe pesa zetu kwa SHA ndio tuhudumiwe. Hatuwezi tukakuwa tunakaa tu naenda naambiwa hakuna pesa na ulilipa.
Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Jaramogi Richard Lesiyampe akisema kuwa tayari mfumo wa SHA umeanza kazi japo polepole, kwani baadhi ya vipengee muhimu kwenye mfumo huo bado havipo.
The only challenge we are experiencing is pre-authorization. The pre-authorization forms are not yet available. Another very, very important form that we are still awaiting is actually the claims form, which are also supposed to fill as soon as a patient is discharged. And therefore, we are looking forward to see to it that we also have the same. And I think these are some of the teething problems, when we're actually going through a transition.
Licha ya serikali kupigia debe mamlaka ya SHA kupiga buti matatizo ya ufadhili wa afya, maelfu ya Wakenya bado wanahangaika kutokana na ukosefu wa miundombinu ya kutekeleza mfumo huo wa bima mpya ya afya ya umma. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.